Timu Samatta umekwisha na leo timu Samatta wameibuka washindi wa mabao 4-2 dhidi ya Alikiba. Brother Samatta, hongera sana.
Shukrani, shukrani sana.
Umejitahidi sana leo, umehakikisha kwamba Alikiba hachomoki.
Nadhani yeye ndo amejitahidi, sio mimi kujitahidi, kwa sababu mimi kumfunga ni kawaida yangu. Kwa hiyo yeye ndo amejitahidi kuhakikisha kwamba amepata magoli, tumepata magoli machache, magoli 4.
Okay. Unadhani haya magoli uliofunga Alikiba ndo ambayo ulikuwa unatarajia au ulitaka kumfunga Alikiba zaidi ya haya?
Nilikuwa nataka nimfunge 7, lakini amejitahidi, amepunguza, yamekuwa 4. Mwisho wa siku amepoteza mchezo.
Mchezo umeuonaje? Umekuwa mzuri kwa dakika zote 90 au kuna upande ambao hujaridhishwa nao?
Nafikiri mchezo ulikuwa mzuri. Pili, nipende kuwashukuru wachezaji wote ambao wamekuja pamoja na wasanii. Najua wanakuja kusupport, japo sio fani yao, lakini wamekuja kusupport na wamekuja kufanya hichi kitu nasi. Kwa hiyo niwashukuru wote waliokuja na ambao walikuwa wana nia ya kuja lakini hawakupata nafasi. Nafikiri mwakani tutaungana tena pamoja kwa ajili ya mchezo huu.
Okay. Umejisikiaje kufungwa bao na Mario?
Sijafurahi, lakini ndio hivyo. Amefunga, nadhani uwanja ulikuwa happy. So ni kitu ambacho tayari timu ilikuwa imeshapata ushindi, tulikuwa tuna enjoy, tuna relax. Na wao Mario ameingia, amepata goli. Sikufurahi kupata goli lingine kwa sababu nilikuwa sitaki wafunge magoli, lakini basi kwa sababu tumeshashinda mchezo, nadhani ilikuwa sawa.
Msimu uliopita timu Kiba iliibuka ushindi, msimu huu Samatta tena unakuja kuchukua ushindi wako. Ni kitu gani ambacho mmekipanga katika msimu huu mkasema hapana, haiwezekani kila siku Alikiba uchukue hiyo heshima, leo tena anakuja kuchukua msimu, anakuja kuchukua heshima yako?
Mimi siamini kama msimu uliopita alishinda kwa haki, kwa sababu alienda kushinda kwenye penalty na ni kitu ambacho tulikuwa hatujakipanga. Sijawahi kumfunga kwenye penalty, mimi namfunga dakika 90. Kwa hiyo msimu uliopita sikubali kwamba yeye alishinda, tunamwachia, lakini msimu yote mimi nahakikisha kwamba namfunga na kila mtu analifahamu hilo.
Katika chaguzi zenu za vikosi, nafikiri ni sijui njia gani huwa ambazo mnazitumia zaidi, kwa sababu kikosi chako wewe wamehusika wachezaji wengi zaidi. Ukiangalia kikosi cha kina Alikiba kama walikuwa wanafanya masiara na wasanii na kila kitu, pengine wewe ukawa unajipanga kabisa ukasema wewe msimu huu sasa hivi lazima kiwake, nachagua wachezaji wanaweza kazi.
Timu yao mbovu siku zote. Na mimi sikuwa na kikosi chote. Wachezaji wengi walipata udhuru na hawakuweza kuhudhuria hapa. Lakini timu yao siku zote ni mbovu na kuwafunga ni jambo ambalo nalitegemea kila wakati tunapochagua vikosi.
Samatta ni kama vile mlikuwa serious sana tofauti na wao.
Hapana, hapana, hatukuwa serious. Haikuwa hivyo.
Ila nini
Nadhani wao ndio walikuwa serious zaidi kuliko yetu sisi. Sisi tulikuwa tunacheza, tuna enjoy na tunatafuta magoli. Kwa hiyo hatukuwa serious.
kikosi kimejionyesha.
Na kikosi ndio hakuna wachezaji ambao unasema hawakuwepo katika misimu iliyopita. Wachezaji wengi ni wale ambao mimi nawatumiaga misimu yote. Na matarajio yangu misimu yote ni kwamba kuhakikisha kwamba napata wachezaji wazuri ambao wanacheza mchezo huu na kupata ushindi. Kwa hiyo hakukuwa na userious ya kwamba lazima tuchague wachezaji fulani, ni wale wale ambao wanajirudia, lakini ushindi ni kitu cha kawaida kwa timu Samatta.
Hatimaye umepata mchezaji ambaye amefunga hat-trick. Haijawahi kutokea kwenye misimu yote. Unazungumzaje hili kwa Bruce?
Mimi nasema apewe pongezi zake, tumpe maua yake, amefanya kitu kizuri, ameisaidia timu Samatta kupata ushindi na ni mchezaji mzuri, kila mtu anamjua. Kwa hiyo ni jambo la kawaida kwa yeye kufunga hat-trick.
Nini kimekufurahisha kwenye msimu huu wa Samakiba Foundation?
Kilichonifurahisha zaidi ni umoja wa watu kuja kushirikiana nasi. Watu wengi wamejitokeza, watu wengi wameamua kuchangia vifaa ambavyo vilikuwa vinatakiwa, lakini tumeona ongezeko la wasanii wa muziki kuja katika kusapoti mchezo huu. Kwa hiyo na nimefurahi kuona wanamuziki wengi wanakuja, kwa sababu sio fani yao, lakini wanakuja kujoin nasi katika kuhakikisha kwamba tunaendeleza mbele gurudumu hili ambalo tunalipambania siku zote.
Mmemrudisha kocha Julio, hatimaye mmepata ushindi. Alisema Makanjanja waliingilia kati swala lake.
Kocha Julio siku zote ni mmoja wa timu Samatta, aidha yupo au hayupo. Sometimes anapata udhuru, lakini nimefurahi kumpata tena msimu huu na amepata ushindi kama ambavyo aliahidi. Kama wengi mlikuwepo katika press ya jana, alisema kwamba asipopata ushindi atatembea uchi kutoka hapa mpaka Mbagala. Kwa hiyo hilo limeshindikana kwa sababu amepata ushindi.